Hakika sikuwahi kuwaza kwamba Isaac Newton hakuwahi kutembea na mwanamke yoyote kama sasa hivi vijana wengi unavyowafahamu. Yaani kutembea na kila aina ya mwanamke kwao ndiyo sifa kubwa zaidi. Leo hii tutatembea mpaka nchini Marekani katika vituo mbalimbali ambavyo Isaac Newton aliwahi kuvifika. Jina lake halisi anaitwa Sir Isaac Newton. Alikuwa ni mwanafizikia, mwanahisabati, mwanateknolojia na mwanafalsafa asilia ambaye amekuwa na ufunguo muhimu zaidi katika ulimwengu huu wa kisayansi. Katika sayansi ya karne hii mpya, huwezi kumkosa bwana huyu wa karne za zamani sana. Sir Isaac Newton alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 1642, siku ambayo ilikuwa ni siku ya Christmas. Alizaliwa miezi mitatu baada ya kifo cha baba yake ambaye alikuwa ni mkulima mwenye mafanikio makubwa aliyejulikana pia kwa jina la Isaac Newton. Mwanafalsafa huyu na mwanafizikia huyu bwana Sir Isaac Newton alizaliwa njiti, jambo ambalo lilimpelekea kukua akiwa na siha mbaya, lakini mama yake alimlea katika mazingira mazuri ambayo yalimkuza Newton bila kushambuliwa na magonjwa. Akiwa na umri wa miaka 3, mama yake aliolewa kwa mara ya pili, akaenda kuishi na mume wake mpya aliyejulikana kwa jina la Reverend Barnabas Smith, ambapo alimwacha Newton mikononi mwa mkunga mmoja aliyejulikana kwa jina la Magus Acuff. Akiwa kijana, Isaac Newton hakumpenda baba yake wa kambo na akajenga uadui dhidi ya mama yake kuolewa na baba huyo. Hata akadiliki kwa kutoa kauli angeweza kuwachoma kwa moto wote ndani mpaka wafe. Mama yake Newton alipata watoto watatu kutoka kwenye ndoa yake ya pili, na ilisadikika Newton hakuwahi kuoa mpaka mauti yake ilipomfikia tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 1726. Akiwa na umri wa miaka 12, Isaac Newton alianza masomo yake kwenye shule ya kifalme iliyojulikana kwa jina la Grantham, ambapo ilikuwa ikifundisha Kilatini na siyo hisabati. Baada ya muda mfupi aliondolewa kwenye shule hiyo na akashinikizwa na mama yake warejee kwenye shughuli zao za kilimo kama baba yake. Alichukia sana kazi hiyo ya kulima. Harry Stock ambaye alikuwa ni mwalimu wa Isaac Newton alimshauri mama yake Isaac Newton kumrudisha kijana huyo shuleni ili akamilishe masomo yake. Mama yake alikubali, na baada ya kurudi shuleni Isaac alifanya vizuri zaidi katika masomo yake na akaongoza kwa muhula ule. Uvumbuzi na ugunduzi wa Isaac Newton. Mwezi Juni mwaka 1661 alijiunga na chuo cha utatu Cambridge kwa shinikizo la mjomba wake Lev William Haycock, ambapo alihitimu mwaka 1664. Kwa wakati huo Newton alisoma masomo yaliyohusu Aristotle. Wakati mwingi alionekana na notebook iliyokuwa imejaa maswali mengi sana yanayohusu falsafa ya kimekanikia. Mwaka 1665 alifanikiwa kugundua binomial theorem na akaendelea kugundua kanuni za hisabati muda mfupi baada ya Newton kuhitimu digrii yake mwaka 1665. Chuo hicho kilifungwa kwa muda mfupi, ni ishara kwamba awali chuo hicho kiliporomoka kitaaluma. Newton aliendelea kujisomea akiwa nyumbani taratibu. Alianza kuona mafanikio katika nadharia za kimahesabu na sheria ya mvutano. Mnamo April mwaka 1667 alirudi chuoni kwao Cambridge. Mwezi Oktoba alichaguliwa kama mwanafunzi wa utatu, ambapo kazi yake ilikuwa ni kuhubiri. Maisha ya kihisabati ya Bwana Isaac Newton. Kazi ya Newton ilikuwa ni kupanua uwezo wake katika nyanja zote za kimahesabu, na ndoto yake ilitimia sawia, ambapo mwalimu wake wa hisabati na somo lile lililojulikana la fraction au calculus, kazi ambayo ilionekana rasmi mnamo mwaka 1669 katika mswada ambao uliotolewa katika magazeti mbalimbali mwaka huo. Mnamo mwaka 1669 mwalimu wa Newton aliyejulikana kwa jina la Isaac Barrow alimwandikia barua John Collins mwezi Agasti ikisema, Isaac Newton ni mwanafunzi wangu ambaye ana uwezo mkubwa kiakili, yani genius, ambaye kamwe sikuwahi kumuona bali ni yeye. Vile vile Isaac Newton aliwahi kutoa kitabu. Kitabu chake cha kwanza alichokiandika Isaac Newton kilichoitwa Newton Principia Itself. Baadaye Newton aliingia katika mgogoro wa Leibniz. Alikuwa ni mwanafalsafa na mwanahisabati kutokea nchini Ujerumani.
Mgogoro huo uliotokana na mgogoro wa kimaendeleo ya sayansi na kimahesabu kwa wakati huo, historia inasema Leibniz alitanguliwa kuvumbua kanuni nyingi za kimahesabu ambazo alianza kuzitoa rasmi kuanza kutumika mwaka 1684. Zaidi ya Newton ambaye kanuni zake zilitolewa mwaka 1693. Bado aliendelea kufafanua kuwa pamoja na kwamba Leibniz, mwanasayansi na mwanahisabati huyo kutokea nchini Ujerumani, alitangulia kuvumbua kanuni za kimahesabu ambazo ni nyingi leo zinatumika katika nchi za Ulaya, lakini bado kwenye vitabu vyake aliandika alishindwa kuunda kanuni za calculus ambazo Newton pekee ndiye aliyeweza kudhihirisha kwenye vitabu vyake pekee, na ni ambaye inaonekana kwenye kitabu chake cha kwanza kilichoitwa Newton Principia Itself kilichotolewa mwaka 1687, na baadaye akatoa kitabu kingine kilichoitwa De Motu Corporum in Gylum, yaani On the Motion of the Body in Orbit. Ni kanuni yake ya calculus Newton alichelewa kuitoa rasmi kutokana na kuogopa utata na upinzani uliokuwepo kipindi hicho miongoni mwa wanasayansi, na baadaye akawa rafiki mkubwa wa bwana Nicolas Fatio di Duleila. Hiyo ikiwa ni mwaka 1691. Alianza kuandika kitabu cha pili, yani New Vision cha Newton Principia na mahusiano ya kanuni ya Leibniz, ambapo ilikuwa ni mwaka 1693. Lakini kitabu hakikukamilika kwa sababu mahusiano ya yeye na Newton yalififia ghafla. Tumwangalie mwanasayansi na mwanahisabati kutokea huko nchini Ujerumani aliyefahamika kwa jina la Leibniz walipoingia katika mgogoro na Isaac Newton. Kuanzia mwaka 1699 ulizuka mgogoro mkubwa sana kati ya Isaac Newton na mwanasayansi huyo kutokea huko nchini Ujerumani, ambapo wafuasi wa Newton walimtuhumu mwanasayansi huyo kutokea huko Ujerumani Leibniz kuwa amenakili masomo na kanuni za Newton, lakini baadaye ilikuja kudhihirisha kuwa Newton ndiyo aliyeandika masomo yaliyohusisha hotuba za Leibniz, jambo ambalo lilienda kuzuia utata na kitu kilichopelekea uhai wao kuwa mashakani. Na baadaye Leibniz alifariki dunia mwaka 1716 na bado kifo chake kilihusishwa na mgogoro uliokuwepo kati yake na Newton. Newton alipopata masters, yani elimu ya juu, akawa mwalimu wa utatu usiogawanyika ambayo ilikuwa mwaka 1667, na alikula yamini atajikita katika nadharia, atafanya shughuli za kimungu pale atakapopata amri kutoka kwa viongozi wake wa kidini. Kwa kipindi hicho mwalimu yoyote wa chuo cha Cambridge alilazimika kuwa mtumishi wa dini, yaani mhubiri au padri katika kanisa la Anglikana. Newton aliwahi kuwa mbunge kutoka nchi ya Kiingereza kupitia jimbo la Cambridge mwaka 1689 mpaka 90 na mwaka 1701 mpaka na 2, na baadaye akawa kansela wa masuala ya fedha. Uchumi wake ulikuja kuporomoka kwa kasi mara baada ya kampuni yake ya Bahari ya Kusini ilipokufa. Kampuni hiyo ilikuwa inajihusisha na biashara ya watumwa. Aliipoteza takribani dola za Kiingereza 20,000. Vipi kuhusu kifo cha Isaac Newton? Karibu kabisa na mwisho wa maisha yake, Newton alihamia katika jiji la Cranbrook Park karibu na Winchester akiwa na familia ya mpwa wake, na akaishi huko mpaka umauti wake ulipomkuta mnamo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 1927. Mpwa wake Catherine Bolton Cardiff alimpenda sana mjomba wake na alimsaidia sana tangu alipoanza kuugua mpaka kifo chake. Enzi za uhai wake, Newton mwenyewe aliwahi kumwandikia barua mpwa wake juu ya upendo wake mkubwa kwake muda mfupi baada ya kupona ugonjwa wake wa ndui. Newton alifia usingizini. Kama ulikuwa haufahamu, basi hili ndiyo jibu sahihi. Usiku wa kuamkia tarehe 20 Machi mwaka 1727 huko London nchini Uingereza, na akazikwa Winchester Abbey. Mara baada ya kifo chake walinyofoa nywele kutoka katika mwili wake na ulichunguzwa unywele huo kwa makini, na baadaye uligundulika nywele zake zilikuwa ni za asili ya mercury. Newton hakuwahi kuoa katika maisha yake na hakuwahi kuwa na mahusiano yoyote na jinsia tofauti. Hii ni kutokana na mwandishi kutokea huko nchini Uingereza aliyehudhuria mazishi yake. Habari kubwa za kuaminika kutoka kwa mwanasayansi Charles Harton na mwanauchumi John Maynard Keynes na mwanafizikia Carl Sagan Wanadai Newton alikufa bila kukutana kimwili na mwanamke, ingawaje kuna hadithi tofauti tofauti zilizomwelezea, kama pale Miss India wa kipindi hicho Isaac Newton yupo alimfuata Isaac Newton aweze kumuoa, na mrembo huyo alifunga safari yake mpaka nchini Marekani na alimkuta Isaac Newton katika maabara yake. Alipojaribu kumsogelea Isaac Newton, mrembo huyo alimshika Isaac Newton katika mabega yake, na Isaac Newton kwa kushangaza zaidi, ule mkono aliyeshikwa na mrembo yule akautoa taratibu, huku akijiuliza hii ni fosi gani? Lakini hizo ni porojo zisizosadikika. Mwandishi wa hisabati Royce Longleat aliandika kuwa Newton ni mwanasayansi genius mno ambaye amewahi ishi katika dunia, akatoa baadhi ya semi za Newton enzi za uhai wake, na pia akaongezea kwa kusema, sielewi dunia itanichukuliaje, lakini mimi najiona kama mtoto anayecheza kwenye mwambao wa bahari. Mnamo mwaka 1816 lilipatikana jino la Isaac Newton ambalo lilisemekana lilipigwa mnada kwa dola za Kiingereza 730 au dola za Kimarekani 3333. Hiyo na mwaka 2001 ilibainika thamani yake iliongezeka kufikia dola za Kiingereza 25,000 au dola za Kimarekani 35,700. Aliwahi kutoa utabiri mwaka 1701. Newton aliandika na kueleza kuhusu sayansi ya kibiblia na kufafanua kuwa mwisho wa dunia itakuwa si chini ya mwaka 2060. Akaongezea, kwa hiki ninachokiandika sipangi kuhusu mwisho wa dunia, ila ninayoyaandika ni ili kuwathibitisha wale wanaobisha juu kutakuwepo mwisho wa dunia. Mwisho nasema kazi za Sir Isaac Newton imekuwa ni kielelezo tosha cha masomo mengi ya sayansi hapa ulimwenguni kote. Hii ni juhudi na maarifa ya mtu mmoja wa kipekee sana ambaye anakumbukwa na ataendelea kukumbukwa na vizazi vijavyo. Shukrani kwa kunisikiliza. Naitwa Ngarima Arbashil, Instagram, Facebook, halikadhalika Twitter. Kote mnanipata kwa kuandika I am Ngarima. Tukutane siku nyingine.